Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi yaliyofunguliwa na makamu mwenyekiti wa CUF Zanzibar Mussa Haji Kombo pamoja na mwanachama Juma Mahimbo wakitaka viongozi wakuu wa chama hicho kusimamishwa nafasi za uongozi hadi pale kesi ya msingi itakapomalizika. Katika kesi hiyo ya madai namba 30/2022, waleta maombi walitaka Mahakama Kuu kuwasimamisha mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba, katibu mkuu Harubu Shamis na naibu katibu mkuu bara Magdalena Sakaya. Uamuzi huu umetolewa leo na Jaji Efiri Kisanya anayesikiliza shauri hilo. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa kesi hiyo, mawakili wa pande zote mbili wakaeleza.
Tumemaliza kesi salama kama mlivyosikia. Kwa waliohudhuria mahakamani wanajua kwamba maombi ya leo yalikuwa yanahusiana, maamuzi ya leo yalikuwa yanahusiana na maombi yaliyoletwa na wanachama wenzetu wa CUF ambao walikuwa kimsingi kabisa hawaridhiki na uongozi ulioko madarakani kwa sasa. Wao wanasema au wameleta madai kwamba uongozi unakanyaga katiba na nini, na hivyo wakaitaka mahakama itoe maamuzi yake kama kweli hayo wanayoyadai yana ukweli na yana msingi. Lakini wakati kesi ya msingi kuhusiana na hayo ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa, leo hii tulikuja kwa ajili ya maamuzi madogo yaliyotokana na maombi madogo walioomba kwamba wakati kesi hii ya msingi ikisubiri kuamliwa, basi hawa viongozi watatu, yani kwa maana ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pamoja na Magdalena Sakaya na katibu mkuu wa CUF Harubu Shamsi, wote hawa wasimamishwe, wasifanye kazi za chama cha wananchi CUF mpaka pale maamuzi yatakapotoka. Sasa mahakama leo hii mara baada ya kusikiliza hoja zao na hoja zetu sisi upande wa hawa walioshtakiwa hawa kina Profesa Lipumba, imesema kwamba inaona kanuni au matakwa matatu ya kisheria ambayo yanaweza yakaifanya mahakama endapo yakitimia, mahakama ikamsimamisha au ikawasimamisha hao viongozi, basi hayajatimizwa na waleta maombi. Yaani imeona kwamba haya au mazingatio au hivyo vitu vitatu havijatimia. Vitu vyenyewe wamesema kwamba endapo kuna kesi ya msingi, hili wameona lipo, kuna kesi ambayo inaonekana inawezekana ikasikilizwa baadaye itaamliwa. Lakini kuna mambo mawili ambayo yaliyobakia katika hayo matatu, swala la kwamba hasara gani watakayoipata wao endapo hawa viongozi watatu Profesa Lipumba na wenzio wakiendelea kuongoza chama kwa kipindi hichi ambacho kinasubiri kesi ya msingi wataathirika. Hili wameshindwa kulithibitisha na imeonekana kwamba hasara watakayopata ni sawa na hakuna, hata kama viongozi hao wakiendelea kuwepo madarakani. Lakini la mwisho ni uzito wa hasara, ulinganifu wa hasara kwenye mizania, kwa maana ukiweka kwenye uzani hasara watakayoipata wao na hasara watakayoipata chama na viongozi hawa, ni hasara ipi ni kubwa kuliko nyingine. Mheshimiwa Jaji au mahakama kwa ujumla imeona hakuna hasara kubwa zaidi ya ile hasara watakayopata hawa viongozi watatu pamoja na watu ambao waliwachagua kuwaweka madarakani katika kipindi hichi ambacho wao wanataka wasimamishwe, ni hasara kubwa mno. Kwa hivyo kwa misingi hiyo maombi yao yameonekana hayana mashiko na yameondolewa mahakamani hapa kwa gharama, kwa maana ya hawa walioleta haya maombi, Mussa Haji Kombo na mwenzie watatakiwa walipe hasara yote inayotokana na kuwaleta mahakamani hao watu watatu, ikiwemo na chama cha wananchi CUF kwa maana ya bodi ya wadhamini. Na pia maombi yao yameondolewa, hayapo tena mahakamani. Kwa hiyo kwa sasa wanaendelea kufanya kazi kama ambavyo sheria inataka, kama ambavyo watu waliowachagua wamewapa dhamana ya kuendesha chama wanavyoendesha kama walivyochaguliwa. Masuala la gharama huwa linafuata, tutaleta maombi ya kujua ni hasara gani, ni kiasi gani cha fedha ambacho Profesa Lipumba ametumia, ni kiasi gani cha fedha ambacho Magdalena Sakaya ametumia, na kiasi gani cha fedha ambacho Harubu Shamsi ametumia pamoja na bodi ya wadhamini kwenye kuendesha hili shauri. Kwa hiyo tutaleta mahakamani maombi yao ya gharama, mahakama itaona kama yanakidhi kiwango hicho cha fedha kinakidhi takwa la sheria au la, then itafanya Maamuzi yake. Then tutaenda kukamata vitu vyao, tutawakamata wenyewe ili mradi tu hizo gharama zilipwe, kama tutaweka ndani au tutauza vitu vyao ili hizo gharama zitakazoamriwa na mahakama ziweze kurudishwa.
Tulikuwa kwenye maombi namba 30 ya mwaka 2022 Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam, ambapo mahakama imetoa uamuzi, na katika uamuzi kwa ufupi, mahakama imesema haikuona sababu za kusimamisha viongozi wa kitaifa wa CUF baadhi ambao tuliomba wasimamishwe mpaka kesi ya msingi namba 663 2021 iweze kusikilizwa. Kwa hivyo mahakama imekataa maombi hayo, lakini kesi ya msingi itaendelea tarehe 14 mwezi wa 3. Sasa kiufupi, mahakama zetu zinaendeshwa kwa sheria za bunge. Kwa sheria zetu, maombi kama haya yanapokataliwa, huwezi kukata rufaa mahakama ya rufaa. Sasa hizo ni changamoto ambazo wabunge wanapaswa kuziangalia, kwa sababu kwa dunia inavyoenda inatakiwa kwa wakati mwingine bunge litizame sheria kama hizi, kwamba wakati mwingine pale ambapo hujaridhika uwe na haki ya kwenda mahakama ya juu, kwa sababu pale ambapo unaona kwamba hili jambo ni sahihi na usahihi wake ni huu, halafu maamuzi yanapotolewa, basi sheria za bunge zinasema ikishatolewa uamuzi basi inabidi urudi nyumbani usubiri kesi ya msingi. Kwa hivyo hali halisi ni hiyo, na kwa mazingira niliyoeleza kisheria kwamba ni jambo ambalo hatuwezi kusema hata kama hatujaridhika na uamuzi wa mahakama basi tukate rufaa. Kwa sheria zetu huwezi kufanya hivyo.
Tunawaambia wanachama wetu wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kesi yetu iko vizuri, kwa sababu kila jambo linajieleza. Hata jaji kakubaliana na hoja zetu. Jambo moja tu dogo kwamba athari ambazo kwa zitapatikana kwa sasa hivi itakuwa ni ndogo, na hata kwa sababu kulikuwa na athari moja ya msingi kwamba msajili angeweza kukifuta chama, lakini anasema je, kuna barua ambayo kwa tayari mmeshapewa na msajili kwa ajili ya kufanya hivyo? Lakini kalieleza vizuri mheshimiwa wakili wetu. Lakini tunachohakikishia Watanzania kutokana na mazingira ya chama cha wananchi kilivyo na hatua tuliofikia, tunaamini kwa 100% kwamba tutapata ushindi katika kesi yetu ya msingi, na hasa ukiangalia kwamba kuna malalamiko ambayo kwa yamepelekwa na baadhi ya wanachama waliosimamishwa au waliofukuzwa wanachama yamepelekwa kwa msajili, na tunaamini wakati wote msajili atatoa maamuzi mazuri tu, kwa sababu hatudanganyi kwamba kweli katiba imekiukwa na inaendelea kukiukwa, kanuni zinakiukwa. Kwa hivyo naamini Tanzania sasa hivi inawasikiliza na kila ambaye kwa na matatizo, na tumemsikia mama akiziambia mahakama zijaribu kufanya haki.